Maandamano sio ya halali tena, na tunaambiwa ni Gen Z wanaandamana. Tunaamini kwamba wale kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa party leader wangu, yeye sio Gen Z, Eugene sio Gen Z, na Kalonzo amejiweka kama kiongozi wa amani. 2007 wakati Kenya imechafuka, yeye amekimbia na usiku akakuwa makamu wa rais wa Kibaki. Alipoulizwa kwa nini amefanya hivyo, alisema kwa ajili anataka Kenya ikuwe na amani. Je, saa hii tuko Kenya tofauti? Wakati hiyo tulikuwa Kenya ingine, ama saa hii tuko Kenya ingine? Kwa hivyo sisi tunasema tunataka amani Kenya, na sisi sote ni Wakenya. Watu wakiandamana, tumeshuhudia maandamano makubwa. Sisi watu wa ODM tumeandamana tukipokea baba kutoka airport kuja hapa. Magari zote machines za serikali zilikuwa, lakini hakuna mali ya Kenya imeharibiwa wala police station kuchomwa. Lakini haya tunashuhudia kuna watu ambaye wanataka kuharibu Kenya yetu. Tunasema tume ya uwiano ya kitaifa wamchukulie hatua former deputy president Rigathi Gachagua, kwa sababu amekuwa yeye ako na lot of impunity kuongea lugha ile anataka, na hatuoni akiitwa katika hiyo tume kuhojiwa. Kama anasema, tumeona katika magazeti kwamba Kenya itaungua, na haitwi kuhojiwa, kwani yeye ako juu ya sheria. Anaenda huko anachochea wananchi dhidi ya waongozi wengi. Kuna wakati Kenya imeletwa demokrasia kwa ajili ya kuchagua kiongozi ambaye unataka. 2007 Wakenya watachagua waongozi ambaye wanataka, lakini saa hii hakuna uchaguzi. Kuna waongozi wamechaguliwa katika ofisi. Kwa hivyo sisi tumekashifu na kulaani yale yamefanyika, watu kupigwa, polisi kupigwa, na polisi wanalinda haki ya Wakenya wote. Sasa kama tunaona polisi wanapigwa, sasa yule polisi akijidefend labda aumize mtu, itakuwa sasa nani analaumiwa? Kwa hivyo tunasema sisi tunaunga mkono maandamano ya amani, lakini maandamano ya ukora ikome. Na tume ya uwiano wa kitaifa haraka haraka wachukulie hatua wale waongozi, matamshi yao ni ya kuchochea Wakenya. Asanteni sana.
I also want to speak.
Kiswahili or English? Kiswahili or English? Eh?
Which one do you prefer?
Kiswahili. Kiswahili sijui sana, nitajaribu. Mimi ni wakilishi wa wamama kutoka Migori County na kama mbunge wa opposition ningependa kuongelelea yale yaliyotendeka jana. Cha kwanza, kile hakikukuwa maandamano, kile kilikuwa mapinduzi. Nia ya ule aliyepanga hiyo mpango yote ilikuwa kupindua serikali ya William Ruto. Na tunataka sheria ichukuliwe kikamilifu. Kila siku tunakuwa na maandamano sisi kama watu wa ODM. Mara nyingi tumefanya maandamano. Hakuna hata siku moja tumevunja sheria ya kuvunja vitu vya watu. Na hata sisi wakati huo tulipata matatizo, vijana wakauawa. Riggy G alikuwa deputy president. Mbona hakutoa vijana wake waje barabarani watetee wale ambao waliuawa kwenye mgogoro ile ya uchaguzi uliopita? Kwa hivyo tunaiona na kashifu sana ile alitenda. Na tunasema kama Wakenya ambaye hatuna ukabila. Ukiangalia hapa hatuna ukabila wala chama. Sheria ichukuliwe. Ametokelezea akisifu, akisema Gen Z mnafanya kazi nzuri sana watoto wangu na muendelee hivyo. Kwa hivyo wale ni wajambazi na ni wajambazi kutoka community moja. Barabara zote zilikuwepo za wajenzi kuingia kufanya maandamano. Mbona wote walitoka wakiface Central? Mbona Wajaluo wakutokea, Wakisii, Wamijikenda, makabila mengine mbona hawakutokelezea? Inakuonyesha ni ile ubinafsi yake ya ukabila yake ya kuharibu Kenya. Na ninasema President William Ruto, ulipewa sheria mkononi. Wewe ndiye amiri jeshi mkuu. Acha polisi wafanye kazi yao. Wewe ongoza Kenya, wacha polisi watii sheria. Hakuna vile polisi anaweza akapigwa. Wale wakora wajambazi wa nchi jirani wanaona vile polisi wetu wanafanywa. Kesho Al-Shabaab akiingia hapa nani atatetea? Kwa sababu wanaona unyonge wetu. Mnanyang'anya polisi kazi yao. Wacheni polisi wafanye kazi yao na wanajua kazi yao. Maafa yaliyofanyika jana Ni ya kujitakia, kwa sababu mliambiwa vizuri mfanye maandamano ambayo imechukua kikatiba, lakini ilikuwa ujambazi na ilikuwa watu wa binafsi wa community moja, na sina aibu kusema ni community moja, na community moja haiwezi ikatoa serikali ambayo iko na community 40 na. Kwa hivyo tunaisema hiyo ukatili lazima ikomeshe, na ninamwambia rais tena, tafadhali ulipewa sword, make use of the sword. It's not supposed to be kept in a briefcase, it's supposed to be used. Used it. We are bitter as a business community. Na tena kizuri, wale ambao wanamfuata wajue vile biashara vyote vilivunjwa kule chini vilivyo vya hiyo hiyo community. Waliovunja ni wale wale wa hiyo community. Sasa nchi inaelekea wapi? Haiwezi tukahangaishwa na kabila kimoja na mtu mmoja ndani yake. Tunaomba kabisa serikali wachukue maanani. Anajulikana alisifu akasema yeye ndiye alipanga, achukuliwe sheria. Na wanaharakati, the human rights. Policeman, policewoman is also a human being. Why are you not on the streets today defending those police women and men who were hurt in this event, also to get their right? Does the right belong only to the civilians? So the human rights also, we are putting you on notice that you are not going to take Kenyans for granted and make money out of situations that are bad. We want to see you on the street, and we will censor you. We'll bring a motion in parliament. Some of these human rights communities will close them down because they are partisan. Huwezi kuwa unaona polisi anachapwa hapo, alafu umenyamazia, alafu jambazi moja akipigwa risasi unakimbia kotini. Hawa wote waliokuwa hapo, hawa viongozi ambaye ni majaji sijui manini, mafoma, si CJ alikuwa hapa miaka 20 na nikiwa mtoto, hakufanya hata mabadiliko moja ya kisheria, lakini leo hii yako barabarani, mjukuu ya mjukuu wake anasimama pale ati yeye ni Gen Z. Don't take Kenyans for granted. We are also Gen Zs, but we are disciplined and went to school. And we'll also take those rights that we have in the constitution and make this country better. But I can guarantee you, Ruto is going nowhere. He's here to stay. Get used to it.
Sijui. Okay, sawa. Okay. Asanti sana. Nami pia nataka kusema jambo moja ama mbili. Jambo ambalo lilifanyika jana ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu ndio kama nchi tuko na sheria ambayo inatukubalisha kwenda kufanya maneno ya demonstrations na inakubalika kwa sababu iko kwenye katiba, lakini unapoona sasa sheria ile inatumika vibaya na watu wanaingililia kati na kuanza kupora mali ya watu, ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hawa ambao wanaporwa ama ambao wanapora mali ya watu ni vijana wetu ambao wametumwa na watu fulani ili waweze kuharibu mabiashara za watu. Sisi tunaomba vijana wetu au wa Gen Z, ni vizuri kujitokeza, ni vizuri kuomboleza wale ambao waliofariki mwaka uliopita, lakini pia tujue ya kwamba wakati tunaomboleza tujichunge na watu ambayo wanasiasa ambao wanataka kuchukua advantage na kuingililia kati na kupora mali ya watu. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu hawa ni watu ambao wanang'ang'ana, wanatoa pesa, wanakatwa ushuru ili barabara zikaundwe, ili tukapate masomo kwa watoto wetu. Lakini mimi nilisikitishwa sana kwa jambo la ambalo lilifanyika jana, na naomba vijana wetu waweze kutulia, waweze kutuwia radhi sisi kama viongozi wao. Kama kuna jambo lolote ambalo wako nalo linawasumbua, tuko tayari kuwasikiza, tuko tayari kukaa chini na wao ili tujue shida zao ni zipi, tuweze kutatua shida zao. Lakini tunaomba serikali na tunaomba polisi waweze kufanya kazi yao, wasitishwe na mtu yeyote. Jana niliona polisi wakipigwa, tuliona polisi wakitupiwa mawe. Polisi yako na bunduki lakini hawezi tumia bunduki yake kwa sababu ya kuogopa wale watu wa IPOA. Sisi tunaomba nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Nchi tunayo ni nchi moja ambayo inaitwa Kenya. Tunaomba Wakenya wote tuweze kuishi kwa amani. Uchaguzi uko 2027. Hapa katikati hatuna uchaguzi wowote. Wale ambao wanataka kujiandaa kwa uchaguzi wa 2027 wangoje 2027. Kwa sasa hivi tuko na rais ambaye ni William Ruto. Tuko na viongozi wale walichaguliwa, wape nafasi waweze kufanya kazi. Maneno ya hate speech, maneno ya kutupiana maneno machafu, kutupiana siasa ambazo hazifai, tuache, tuweze kushirikiana, tufanye kazi pamoja, because tuko na only one country called Kenya. Nchi hii ikichomeka, hata wale vijana wetu wa Gen Z, they'll go down in history. Hatutakuwa na amani pahali popote. Kwa hivyo tunaomba vijana wetu kuja, tusemezane, tusikizane, tuelewane, kwa sababu sisi kama viongozi wenu tuko tayari kuwasikiza. Tuko tayari tusonge pamoja kama nchi. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, ni kuambia tu ya kwamba vijana njoo tufanye kazi pamoja, tushirikiane na tuko tayari kuwasikiza. Lakini wale wakora ambao wengine walienda mpaka kuiba mabenki, wanajaribu kuiba benki, wengine wanaiba supermarkets kule Nyeri na kwingine Githurai, tunaomba ya kwamba serikali na polisi wachukulie hatua, washikwe na kuwekwa korokoroni. Asanteni sana.
Kitu.